Niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi, ukanifariji nafsi, na kunitia nguvu, ukanifariji nafsi, ukanifariji nafsi, na kunitia nguvu. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi, ukanifariji nafsi, na kunitia nguvu, ukanifariji nafsi, ukanifariji nafsi, na kunitia nguvu.
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako, nitalishukuru jina lako.
Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi, ukanifariji nafsi, na kunitia nguvu, ukanifariji nafsi, ukanifariji nafsi, na kunitia nguvu.
Kwa maana umeikuza ahadi, ahadi yako kuliko jina lako lote.
Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi.
Naam, ni baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waombolezaji kutokea kule jijini Dar es Salaam ndio wamefika hapa nyumbani sasa, wakiwa wanapokewa kwa safari hii nzito, ambao wengi walikwenda kumchukua na wengine ambao wamemsindikiza kutokea kule jijini Dar es Salaam. Yes.
Jamani, kaka pole jamani. Jamani. Baba umesema unarudi. Unarudi kwenye
Get even interesting. Kama unaweza kuendelea kukamua haya.
Jamani, ingieni hapo ndani basi.
Nani sana na wewe onekane kwenye nani ya babu. Hebu niweke hapo wewe. Niweke pale. Pale. Naomba tuje polepole kwa ajili ya kupata kumbukumbu, pole pole kwa ajili ya kupata
mwendo wa taratibu.
Pole pole. Naam, basi hilo ndilo jeneza ambalo limekwenda kubeba mwili wa baba yetu Alex Share Mboya. Mwili ukiwa umetokea jijini Dar es Salaam na hatimaye sasa ndio unaingia hapa nyumbani ukiwa unapokelewa hapa nyumbani siku ya leo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe e Bwana. Baba yetu Mzee Alex Share apate marehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Amina. Raha milele umpe e Bwana, mwanga wa milele umwangazie. Baba yetu Mzee Alex Share apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Itakapofika ile mida ya mchana tayari kuondokewa na baba. Tunamtumainia Mungu. Mungu ndio faraja ya kweli katika maisha.
Oh, baba
Basi niombe tumwache mama na wale wa karibu akiagana na baba, basi ili tumpe nafasi kuwe na hewa.
Haya, mrudisheni mama, mrudisheni mama. Huko huko. Mrudisheni mama huko.
Pumzika kwa amani sana.
Basi tuendelee kumwombea Mungu amtie nguvu.
Familia Ui, wawe na amani mbu.
Mungu amtie nguvu.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Nimetuliza nafsi yangu na pia kuinyamazisha. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Kama mtoto aliyeachishwa ziwa kifuani mwa mama yake. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Ila roho yangu ilivyo kwangu mimi, tangu leo hata milele. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Awe nanyi. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sasa tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tupatapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Shairi moja. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, ulituonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima duniani kwa kifo chako. Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Baba Alex. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Tujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Alex aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Keti wenye nafasi, anayesoma somo asogee. La kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Neno la Bwana.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhila, hakututendea sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Haleluya.
Na tunajiombea sisi wenyewe, hasa tunapokuwa bado kwenye maandalizi ya maadhimisho ya Noeli. Wazo ambalo lipo kwenye somo la Injili liko pia kwenye kipindi hiki cha Majilio, wazo la kukesha. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Kutokana na hali ya hewa, ningetamani niseme neno fupi tu. Nimwombe mtu mmoja amwambie aliyevalia kofia kule avue. Sio huko nyuma huko nakotazama sasa hivi. Natazama huku ili asijue kama huyu hapa avue kofia sasa. Au ni mama. Sasa mama mnavaa kofia za kina baba. Ndiko tunakochanganyana sasa. Niseme neno fupi kabisa. Tumwombe Mungu atuepushe na upumbavu wa kidini. Tumwombe Mungu atuepushe na upumbavu wa kidini. Kwanza atuepushe na upumbavu wa kawaida, alafu atuepushe kabisa na upumbavu wa kidini. Upumbavu ni nini? Upumbavu, tafsiri ya upumbavu au mpumbavu ni mtu ambaye hajui na hajui kama hajui. Mpumbavu hajui na hajui kama hajui. Bado mpumbavu hajui na hajui kama hajui. Na hichi vo na hichi kama na hichi vo. Sijui Kichaga changu hivyo hivyo. Hajui na hajui kwamba hajui. Nitolee mfano mbaya, kakufakia na ichi manta na kufakiavo. Kwa hivyo wakati huo unamshangaa naye anakushangaa kwa sababu hajui na hajui kwamba hajui. Tunamwomba Mungu atuepushe na upumbavu. Pumbavu. Na ulimwengu wetu sasa hivi, pamoja na miaka mingi kabisa ya elimu ya kijamii, elimu ya dunia, pamoja na miaka mingi kabisa ya elimu ya dini, bado kuna masembo au matondo mapumbavu bado wanazidi kuibuka. Yaani pamoja na shule kuwepo, pamoja na kwamba kuna fursa nyingi za kufungua ubongo wetu ufahamu vitu, bado tumeendelea kuwa na mapumbavu ya kijamii. Yaani mtu anafanya kitu mpaka unajiuliza, hivi ni akili zake au msuko au warumu au kiachambe? Ni hajui na hajui kwamba hajui. Hilo neno nimelipata wapi? Nimesikia kwenye somo la Injili. Yesu amesema kulikuwa na harusi, na harusi za Kiyahudi zilifanyika usiku. Kwa sababu hiyo wale wapambe wa bibi harusi na bwana harusi walijitayarisha jioni, wakaenda kumlaki huyo bwana harusi na bibi harusi katika ukumbi wa harusi. Na siku hiyo, kadiri ya maelezo ya Injili, ni bwana harusi na bibi harusi wamekawia kuja, wote wakalala. Kulala ni lazima. Wote wakalala, wale wapumbavu na wale wasiokuwa, wote wakalala mpaka usiku. Na wanapolala taa zao zilikuwa bado zinawaka, lakini kwa sababu walikawia kuja, zikazimwa. Usiku wa manane ndipo kelele zinapigwa, bwana harusi anakuja. Wakamshana. Wale wenye busara wakachukua mafuta yao ya ziada. Biblia inasema mafuta yao ya ziada wakaweka kwenye taa zao, wakaziwasha. Mapumbavu sasa, upumbavu wa kwanza umeanzia kule kuto kujiandaa. Akabeba taa ina mafuta ya kuwaka, lakini ni ya kuwaka mpaka saa ngapi? Hatujui siku wala anakuja saa ngapi, hiyo hatujui. Kwa sababu hiyo wao upumbavu wao ukaanzia huko. Kama atakuja kesho yake, ulipaswa ubebe mafuta mpaka yana kesho. Wakawaambia, jamani, washeni taa, taa zao zimeshazima. Sasa zinapozima, upumbavu unakuja. Wanapoambia washeni, wanawaomba wale wenye busara, na wale wenye busara hawakubali kuingia. Vijana wanasema hawakubali kuingia kingi. Wakalea, pambaneni na hali yenu. Wewe kama una shida zako, usije ukaniingiza na mimi kwenye shida. Wakaingia kwenye upumbavu wa pili. Wakashauriwa Filemoni, wakashauriwa, nendeni mkanunue mafuta kwa wauzao. Ni saa ngapi? Wamekuja saa ngapi? Keti tu, wamekuja saa ngapi? Bwana harusi amekuja saa ngapi? Usiku, sio usiku. Usiku ya saa ngapi? Saa 6, amesema saa 6. Usiku wa maana. Niombe tusimame. Sali ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Alex, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu wake mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu na ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Baba Alex uliomwita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mtume mwenye heri, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kristo uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Shamba la mizabibu, nyumba ya Israeli.
Uliuleta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukapanda mche wake.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la Bwana, ndiyo nyumba, nyumba ya Israeli, ndiyo nyumba, nyumba ya Israeli. Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la Bwana, ndiyo nyumba, nyumba ya Israeli, ndiyo nyumba, nyumba ya Israeli. Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la Bwana. Nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali itokayo mwambani. Nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali itokayo mwambani. Mimi ni chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali itokayo mwambani. Nimewalisha kwa mwambani. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Tusimame tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Alex ambaye amefariki dunia hii, atakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu.
Nendeni na amani. Tuketi wenye nafasi. Niombe kutoa ushauri wangu kwamba tusikilize tu historia ya marehemu, kisha tufanye ibada ya maziko. Mambo mengine tukitoka kaburini tunarudi tunasimama hivi tunayafanya. MC, nani msimamizi wa maziko? Nani mratibishaji wa mazishi? Sio MC. Nani msimamizi wa maziko kifamilia? Unaonaje hilo wazo? Tusikilize historia. Sio ndefu sana. Ndefu hii. Hii ndefu hii. Yes. Historia ndefu ya marehemu. Page 4.
Yeah.
Kurasa 4.
Tukazike kwanza. Mvua.
Jamani, eh? Haya, naruka mistari.
Sogea pale.
Sikilizeni, naruka mistari ya vifungu vya Biblia. Historia fupi ya maisha ya marehemu. Mwanangu njoo. Historia fupi ya marehemu Alex Share Karau. Utangulizi. Kasome baadaye Zaburi ya 121 aya ya kwanza mpaka ya 5. Kuzaliwa. Baba alizaliwa mwaka 1945 Manushi Chini, kata ya Kibosho Magharibi, Moshi Vijijini. Akabatizwa mwaka 1955 parokia ya Narumu. Akapata Ekaristi Takatifu mwaka 1965 kipaimara mwaka 70 parokia ya Narumu. Ndoa. Alifunga ndoa na Mama Bernadeta Alex mwaka 1969 parokia ya Narumu. Amejaliwa kupata watoto 13, wa kiume 6, wa kike 7, wajukuu 26. Wa kiume ni 15 na wa kike wajukuu wa kiume ni 15, wa kike 11. Baba Alex alijishughulisha na ufugaji, kilimo pamoja na ujasiriamali kwa nyakati tofauti tofauti. Maradhi. Baba Alex Karau alikuwa mzima wa afya hadi ilipofika mwaka juzi 2022 mwezi wa 4, wakati wa baridi alianza kusumbuliwa na nimonia pamoja na macho. Alipata matibabu Kibosho hospitali na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Mwaka 23 mwaka jana mwezi wa 5, Baba Alex aliugua tena nimonia na kulazwa Kibosho hospitali. Hali ilibadilika ghafla na kupewa rufaa kwenda KCMC. Akapatiwa matibabu na kugundulika kuwa ana tatizo la moyo. Aliendelea na matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mwaka huu mwezi wa 4 hali yake ilibadilika tena ghafla, akapelekwa Kibosho, akapelekwa hospitali ya Mawenzi akiwa na ugonjwa huo huo wa nimonia pamoja na moyo uliendelea kumsumbua. Matibabu yalipokuwa yanafanyika hospitali yanaendelea kufanyika mpaka hospitali ya rufaa Muhimbili, taasisi ya Jakaya Kikwete. Alipata nafuu nzuri. Kifo. Baba Alex aliendelea kuuguzwa huko Dar es Salaam mpaka tarehe 13 mwezi huu wa 12 majira ya usiku. Hali yake ya kiafya ilibadilika na kupelekwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU, na alifikwa na mauti alfajiri ya saa 11. Wasifu wake. Baba huyu alikuwa kipenzi cha wengi, mwenye upendo, mcheshi na ukarimu, na tabasamu lisilofifia hata siku moja, tetezi wa amani na haki. Alishirikiana na watu wote katika nyanja zote. Shukrani. Tunamshukuru Mungu. Familia wananishukuru na mimi, madaktari na wauguzi wa hospitali zote alizotibiwa, vijana walioandaa kaburi, ndugu jamaa na marafiki. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Apumzike kwa amani. Tusimame. Wahusika ufungue mfuniko wa jeneza. Maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tukauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu. Salamu Maria, atukuzwe Baba, raha milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Kuna watu ambao wangetamani kutoa heshima za mwisho, nafasi ya ruhusu.
Basi waombolezaji, tunaomba mbaki mliko hapo hapo ulipo, utabaki hapo hapo. Tutakuwa na wawakilishi wachache sana, kwa sababu kaburi letu pia ni la kujengea. Kwa hiyo tunaomba pale ulipo utasikia sauti.
Katikati kule.
Asante. Naomba tuliovalia kofia tuvue. Tuombe. Ee Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye muda wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, tukiitikia wote twakuomba utusikie. Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kwaya mtuongoze kwa wimbo wakati mwili unashushwa kaburini. Kiongozi wa mashine tusimamie.
Naomba watu wanne upande huu tafadhali, na sisi tuwapatie wale watu wanne.
Rudi nyuma stari, rudi nyuma.
Mama kwaheri, sitakuona tena. Mama kwaheri, sitakuona tena baba. Kwaheri baba, sitakuona tena. Mama, sitakuona tena. Kwaheri mama. Mama kwaheri, sitakuona tena. Mama kwaheri, kapumzike kwa amani. Sisi tutakuombea Mungu baba. Baba, ulituachia amani, ulitujalia,
Ufike salama kakangu, kaka fika salama.
ulitupa moyo baba, yani mama jamani, nenda mama, nenda.
Kristo amefufua kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Alex, katika maji ubatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Alex, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima ya kwamba maisha duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Alex, uandike ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Wapendwa, kwa sababu ya muda na hali halisi ya hewa, lakini pia kwa sababu ya kaburi lenyewe la kujengea, nitawaita wachache kabisa kwa zoezi la udongo, alafu wengine nitaitwa wakati wa mashada. Niombe tena, walioko nyuma ya msalaba wote wahame.
Na hebu sogea.
Wanangu wenye mashada, hebu mrudi nyuma,
Sogea, sogea, njoo hapa. Hii nafasi ikae wazi.
sepeto mbili zikae pale.
Leta.
Muombe mama.
Muombe sasa mdogo wake Filipi na mwenzi wenu, mdogo wake, wadogo zake waongozwe na Filipi na wenzi wenu, dada zake Monica, Mama Monica. Na naomba tu huyo atakayemuita, kama sijakuita usije. Dada zake Monica, watoto Linus ya waongoze, Linus ya waongoze na wenzi wenu kama wapo. Watoto wa kike Carolina awaongoze na wenzi wenu. Wajukuu Grace awaongoze, wajukuu Grace awaongoze kama kuna wenzi wao pia. Mjomba mmoja kwa niaba,
Mzee usiite tena watu, mimi ndo nawaita.
mjomba, shangazi mmoja, mwenyekiti wa ukoo, binamu mmoja, mwenyekiti wa jumuiya mahali hapa, mwenyekiti wa kitongoji. Basi nimwombe mwenyekiti wa parokia ataweka kwa niaba yetu sote. Mwenyekiti wa parokia nilimwona muda fulani. Mwenyekiti wa parokia, naomba ujisikie kwamba umeweka unapowakilishwa na wengine. Niombe mafundi waweke zile mbao na wavu, tutaingia kwenye zoezi la msalaba na mashada. Tutaimba wimbo kesheni. Naomba kurudia, bado tuko kwenye ibada.
Nichelewa.
Asante. Tunaomba ile shada la msalaba ipatiwe kwa padri. Shada la msalaba. Basi utaratibu wa mashada tutaanza na mama. Mama, baada ya hapo atafuata wadogo zake na marehemu na wenza wao wakiongozwa na Philip Share. Baada ya wadogo zake Basi watapata dada zake wakiongozwa na Monica Share. Watoto wa kiume wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na Linus. Watoto wa kike wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na Caroline. Utaratibu huo ninavyotaja, mtaendelea mkija mmoja mmoja. Baada ya pale watafuata wajukuu wa marehemu wakiongozwa na Grace Linus na Andrea. Shada la nane la kumpamba baba yetu na babu yetu litatoka kwa wajomba wa marehemu. Shada takalofuata litakuwa na mashangazi, mashangazi pande zote. Wakati tunaweka mashada, basi tuzunguke kaburi maeneo yote yapambwe. Asante. Mwenyekiti wa ukoo atawakilisha wanaukoo wote wa Mboya, binamu wa marehemu, wanajumuiya wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya husika na Mtakatifu Veronica, mwenyekiti wa kitongoji au mwakilishi wake, mwenyekiti wa kijiji au mwakilishi wake, mheshimiwa diwani kama yupo, mwenyekiti wa kwaya mliotuburudisha siku ya leo,
Unajaa kwenye kamera, nenda kwa kule bwana, kama unataka kuwapanga.
jirani mmoja kwa niaba ya majirani wote, na baadaye tutapata shada moja na nguvu kazi. Tushuke mpaka kule chini tulipambe kaburi. Wapeni nafasi. Yes. Wanaokuja endeni mpaka kule mwisho. Tulioko karibu basi tupokee mashada mara moja.
Niombe hapo turudi nyuma kidogo.
Wajukuu kama mna mishumaa mjiandae, wagaie wajukuu wote mara moja. Wajukuu, tuko kwenye ibada, unapokea mshumaa ukiwa kimya, bado hatujaruhusiwa kuongea, tuko kwenye ibada. Pokea mshumaa wako kimya kimya.
Naomba mzunguke kaburi wajukuu, zunguka kaburi.
Ibada yetu. Baba yetu na milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Ya kuyaweka vizuri sasa mashada. Turudi nje hapa wote, tutoke huko makaburini.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwa msiba. Basi tuendelee na ule utaratibu sasa ambao tulikuwa tumeuacha, utaratibu wa salamu za rambirambi, salamu za pole. Basi niwaombe makundi yote, kila mwenye salamu za pole na salamu za rambirambi, tunaomba tufiki hapa, tuje kwa makundi wote kwa pamoja. Tuna kwa dakika moja moja tuweze kumaliza. Karibu.
Mheshimiwa Baba Padri, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya wanawake wa Katoliki parokia ya Manushi, kwani Mama Bernadetta Alexi tunasali naye pamoja. Tunampa pole sana watoto, ndugu jamaa na marafiki, kwani Mungu awatie nguvu. Rambirambi zetu tutazitoa kulingana na taratibu tulizojiwekea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Baba Padri, wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ninasimama kwa niaba ya uongozi wa halmashauri ya wilaya Monduli pamoja na wafanyakazi wote wa afya halmashauri ya wilaya Monduli. Tumeungana kumsindikiza mtumishi mwenzetu ambaye ameondokewa na mpendwa na baba yake mpendwa. Utaratibu wa rambirambi, halmashauri yetu ina utaratibu wake wa rambirambi. Tunaendelea na utaratibu, utakapokamilika tutafikisha rambirambi kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa Baba Paroko, taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Kwa niaba ya jumuiya ya Mtakatifu Veronica, Mzee Alexi pamoja na mke wake walikuwa ni wanajumuiya mahiri katika jumuiya yetu. Tumeondokewa na watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika jumuiya. Mungu amependa. Kwa hiyo si wanajumuiya tunawapa pole familia ya Mzee Alexi pamoja na mjane Mama Bernadetta. Tumsifuni Yesu Kristo. Rambirambi zetu tunamkabidhi mama mjane. Tumsifuni Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama kwa niaba ya shirika la Rozari Hai parokia Manushi. Mke wa marehemu tunasali naye. Tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa mwenzetu, ndugu jamaa na wote walioguswa na msiba huu. Tufarijiane kwa kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya 8. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu.
Rambirambi zetu tutazitoa kulingana na taratibu tulizojiwekea. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Mheshimiwa Baba Padri, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya kikundi cha Shinara Group, kwani Mama Benedikta ni mwanakikundi mwenzetu. Mama, pole sana, kikundi kimenituma nikuambie pole sana, watoto poleni, ndugu jamaa na marafiki. Rambirambi zetu, mwanakikundi anatambua utaratibu wake. Raha ya milele umpe Baba Alex, e Bwana, apumzike kwa amani. Neno la faraja na mwachia mama, Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, mimi ni mwakilishi wa Chama cha Maendeleo ya Familia na mwenzetu ni Godfrey na Francisca. Rambirambi zetu tumeshaziwakilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya wanamtwa Mbu. Sisi ni jirani wa Erasmus Karau na mke wake. Taratibu zetu za rambirambi tutaonana naye atakaporudi Mtwa Mbu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kristo. Basi kwa upande wa familia ya Mama Kiruya, sisi hapa wawili tumesimama kama wawakilishi kutoka Dar es Salaam. Ni baba mkwe ambaye ametutoka, kwa upande wa kakaangu ambaye amemwoa Restuta. Basi kama familia sisi rambirambi zetu tutawasilisha baadaye kutoka huko. Kristo.
Asante. Basi Baba Padre.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Mtakatifu Luka, Parokia ya Ambrose Kibuka Arusha. Tunasali na mtoto wa hii familia Carolina Mboya. Taratibu za rambirambi zikamilika, tutawakilisha.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, sisi ni Wabrate wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunapenda kutoa salamu zetu za rambirambi kwa ndugu yetu Godfrey Mboya ambaye ni mshirika mwenzetu, mwabrate mwenzetu. Baba mlezi anatoa salamu nyingi kwako sana, na mwenyekiti wetu wa Wabrate Jimbo Kuu la Dar es Salaam anatoa salamu sana. Amesema ya kwamba tutakaporudi watamuona ndugu yetu na watampa salamu zake za rambirambi.
Nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa ukoo na baba yetu wa ukoo Mzee Philip Share. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao mmetukimbilia katika tatizo hili na katika jambo hili. Pia tunawashukuru wote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali na kwa ajili ya kuungana nasi ili kufanya jambo hili liwe jepesi kama lilivyofanyika. Pia tunawashukuru wale wote kuanzia siku ya tukio mlioambatana kwa ajili ya kufanya jambo hili kutoka kule Dar es Salaam hadi kufikia mwili huu mahali hapa na hata leo tukaweza kuuhifadhi. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema Mungu wa mbinguni awabariki. Hatuna cha kuwaongezea, ila tunaamini Mungu anayelipa zaidi atawalipa kuliko sisi tunavyotamka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya ukoo pia na kwa niaba ya baba wetu wa familia, tunapenda msiondoke watu wote, kama huende kwenye hiyo misa, na kwa kuwa wengine mmesha komunika hapa, usiende kula komunio mara ya pili. Kwa hiyo tunayo mapaji ambayo yameandaliwa kwa niaba ya familia hii. Tutaomba basi kile kidogo tuweze kushiriki mahali hapa. Pia kwa niaba ya mwenyekiti wa ukoo, familia hii inajua ya kwamba baba yetu alikuwa ni mtu wa watu, anashiriki mambo mbalimbali na watu, amekuwa mjasiriamali na pia mtu wa kufanya mambo yake ya mifugo. Hivyo tutakuwa na taratibu za Tanga siku ya Jumapili, lakini ndani ya hizo siku basi familia pia imeomba kama kuna yeyote yule ambaye ana chochote anachowiwa na baba yetu au yeye analo pia ambalo anawiwa na mzee wetu, basi anaweza kuiona familia mahali hapa.
Tutaendelea kuwepo hadi siku ya Jumapili. Nipende kurudia, tunasema asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni tuweze kuendelea kufarijiana namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.